Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Mimi ni Farida Mbilinyi, karibu sana. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Bwana Ally Hapi amewasili makao makuu ya jumuiya hiyo jijini Dodoma, huku akiwataka viongozi wa jumuiya ya chama hicho kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuhakikisha wanasikiliza na kuzitafutia ufumbuzi kero za wananchi ili kuondoa malalamiko na migogoro isiyo lazima kwenye maeneo yao.
Kama bado, lazima tufungue milango kwa wananchi. Wananchi wana kero za ardhi, wameshindwa kuwafikia watendaji kwenye ardhi. Je, jumuiya ya wazazi milango yenu iko wazi? Mnaweza mkasikiliza shida za watu na mkaziwasilisha serikalini? Lazima jumuiya yetu iwe kimbilio, mstari wa mbele kusema shida zao, matatizo yao, kero zao. Au mmekaa tu nyinyi, mkishakaa kwenye kamati ya utekelezaji, mmekaa kwenye baraza, mmetawanyika. Shida za wananchi hazituhusu. Hapana.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema serikali imejipanga kuhakikisha inarejesha miundombinu ya barabara ya Kasanza hadi Kiliamatundu mkoani Rukwa iliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini.
Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo yake tutayatekeleza bila kushindwa. Tuwahakikishie, pamoja na changamoto hizi, mawasiliano ya barabara haya hayatakatika. Tutafanya marekebisho kwenye maeneo makorofi, hasa kama nilivyosema, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa na Kinambo pamoja na hapa Ilemba ndo maeneo ambayo nimeyakagua, nimeona yanahitaji nguvu ya ziada ya serikali. Tunaenda kuleta nguvu hiyo.
Nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetambua uwezo wako na hatimaye kukabidhi kitengo hiki cha kuwasimamia Watanzania. Lakini la pili, tunakutambua hata kabla hujawa waziri wa wizara hii, ukiwa TAMISEMI na wizara zingine umefanya mazuri mno, na hata kukutoa huko ulipokuja ujenzi, sisi Watanzania tuliamini Rais amefanya jambo la maana sana ambalo ni msaada mkubwa sana kwetu sisi Watanzania.
Na viongozi wa dini, wa mila na wazee mkoani Tabora kwa kushirikiana na dawati la jinsia la mkoa huo wamekemea vitendo vya wazazi kuwaachia wasaidizi wa nyumbani wenye umri mdogo kulea watoto wao, hali inayochangia matukio ya ukatili kwa watoto na kuhatarisha maadili ya vizazi vijavyo.
Kwa hiyo changamoto yetu hiyo ya kwanza tuiangalie kwa herufi kubwa na kwa uzito wake, kwamba ubize wa maisha, utafutaji wa kiuchumi umetufanya wazazi tukose muda wa kuwa na watoto na wa kuwalea kikamilifu, halafu tukachukua jukumu hilo tukawaachia wadada wa kazi.
Kipindi cha Januari mpaka Disemba 2022, matukio yaliyoripotiwa yalikuwa ni 1265 ukilinganisha na kipindi cha Januari mpaka Disemba 2023 ambako matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 1178, sawa na upungufu wa makosa 87 ambayo ni sawa na 7%.
Na sisi tunataka kuleta maendeleo kwa mwananchi. Tutaendelea kuwasisitiza viongozi, lakini na nyie muweke activity, shughuli ambazo kweli zinajibu changamoto. Zile bajeti ziwe za kujibu kero na changamoto za wananchi.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde kipindi maalum kutoka NHIF kitafuata. Asante sana, endelea kutazama ITV.